Ripoti za Ayoma Media ni kutokea hapa Karume jijini Dar es Salaam, ambapo wananchi Young Africans muda si mchache wanakwenda kuanza paredi la ubingwa ligi kuu ya NBC mara baada ya wao kuwa mabingwa wa ligi kuu. Tayari wameshafanya maandalizi ya paredi, na safari hii paredi linaanzia hapa Karume kuelekea Msimbazi na kisha Jangwani, na sherehe zote za ubingwa wa Young Africans zitahitimika pale Jangwani, ambapo leo hii sasa wameandaa burudani mbalimbali, lakini pia mambo mbalimbali ambayo wameandaa Young Africans kwa ajili ya kusherekea na wanachama wao pamoja na mashabiki wa Young Africans ambao wamewapa sapoti wachezaji wao kwa msimu mzima mpaka kufikia mafanikio haya ya kutwaa taji la tano la ligi kuu ya NBC na likiwa la 32 kwa historia ya Young Africans. Muda huu unatazama kile ambacho kinaendelea hapa Karume, ikiwa tayari mashabiki wa Young Africans wameanza kujitokeza hapa Karume kwa ajili sasa ya kusubiria ule muda wa kuanza kwa paredi hilo. Tayari maandalizi yameanza hapa Karume, ikiwa mashabiki wao wamejitokeza kusubiri sasa ule utaratibu wao wa siku zote na wa miaka yote wa kuanza paredi kama ilivyo kawaida. Unatazama hapa mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza wakiwa wamevaa jezi za Yanga, lakini wengine wakiwa na scarf za Young Africans. Kubwa zaidi ni kusubiri kwenda kwenye lile paredi lao sasa la ubingwa na kisha kwenda Jangwani. Lakini wao kama kawaida yao wametangaza kwamba lazima wapite pale Msimbazi kwenye makao makuu ya klabu ya Simba. Lakini hapa yuko shabiki pia wa Young Africans. Vipi ndugu yangu?
Safi safi.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Angalia kamera kule.
Eh, ndio.
Mapema sana umefika hapa Karume.
Ndio. Nimekuja kushiriki yaani kuja kwenye paredi ya ubingwa ya mara tano mfululizo. Nikasema hii paredi nikilikosa, sijui nitakuja kushiriki paredi gani?
Umetokea maeneo gani?
Chanika baba.
Eh?
Ukisikia msemaji wa Chanika, pale kuja Chanika pale, ulizia Mkude Yanga ndio yupi?
Ndio wewe.
Mkude Yanga. Ya ndo mimi.
Umetoka Chanika mpaka hapa ili tu usikose paredi.
Ili tu sikose paredi. Hii ndio paredi yangu ya kwanza. Maana nilikuwa sipo Tanzania, nimekuja sema hii paredi silikosi. Kuja kushirikia ubingwa mara tano mfululizo. Dadangu, sio kitu chepesi.
Haijawahi kutokea.
Hata mara moja. Hata mara moja na itatokea. Yaani ile kodi tunaweka sisi na tunaivunja sisi wenyewe. Hakuna mtu anaweza kuiweka zaidi yetu sisi.
Na mnasema mwakani tena, mwakani tena ni uhakika?
Back to back mara 10 mfululizo.
Mtaweza wananchi?
Back to back mara 10 mfululizo. Yaani sio Yaani nakwambia mara 10 mfululizo.
Wenzenu nao wanalitaka. Kwamba
Yaani wao waacha kombe la kubwa waliochukua. Yaani hii ligi kuu mpaka sisi tuchoke.
Mpaka mchoke.
Mpaka tuchoke sisi.
Mechi gani pengine waliiona hii ilikuwa ngumu msimu huu, lakini mnashukuru kwamba ubingwa mmeupata?
Of course hizi mechi tatu zilizobaki za mwisho, ukianza mechi ya Azam ilikuwa ngumu, ya TRA na mwisho ya JKT. Na Simba nao tegemea mechi hizi moja utaangusha alama. Lakini Yanga tuna viongozi makini, wanajua kucheza. Kamati ya ufundi iko vizuri. Leo neno kamati ya ufundi iko vizuri.
Ufundi gani?
Wale tu maana kamati ya ufundi iliweka vizuri na of course tumejaliwa tumeweza kushinda mechi zote zilizobaki.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni mashabiki wa Young Africans ambao wako hapa Karume kwa ajili ya kusubiri paredi lianze hapa. Muda huu wako hapa, tutazungumza nao kile ambacho wao wamekifanya msimu huu, ikiwa ni kwa sapoti wachezaji wao, lakini pia furaha ambayo wako nao leo hii. Mimi ni Zaina Muhammad, endelea kuitazama Ayoma Media.